Akamwambia kama unataka hela yako ipate, kubali hela yangu niichukue. Akasema kata hela yako. Mimi namtibu mtoto wako alafu unaniambia eti mimi sio shetani. Basi hiyo hela sikupi. Baba akasema basi chukua hela yako. Akamwambia nenda kafukue. Kwenda kufukua hela zile akazikuta pale pale. Toka siku hiyo ndo akaniambia babangu, hebu njoo kwanza mwanangu hapa. Usiweze kutoa dawa kumpa mgonjwa bila kuomba. Omba hivi. Akanipa masharti ya kuomba na yeye ndo akaingia hapo na akajua kabisa mzimu ninao.
Malaika Mlinzi kwenye mazungumzo ashia kuzungumza kwamba kuna ndugu pengine walishia kukutuhumu kwamba wewe ulifanyia, wewe sio mtu wa kweli, pengine sio mganga, unajihusisha masuala ya kishirikina, mchawi tu. Ikafikia hatua mpaka kaenda kukufanyia ubaya. Malaika Mlinzi alizungumza kwamba yeye mwenyewe ndo unaniliu. Wewe sasa kibinadamu ni ndugu zako wale wa damu kabisa, pengine ni kaka zako, wadogo zako. Ulipopata taarifa pengine wao wamepoteza maisha kwa sababu ya hiki, ulilipokeaje lile kama binadamu, kama dada yao pengine au kama kaka zako? Ulilipokeaje lile?
Yaani hata hapo kila ninapojisikia, yani nasikia uchungu na nasikia naumia mno. Na sio leo tu, na sio juzi tu au siku hizo tu, mpaka sasa kwangu hawakanyagi. Mimi ni mchawi. Na mimi uchawi sina. Kwa sababu yale yanapopanda sina akili na sijui inapandaje na inakuwaje. Ni kweli walisema kweli tunaenda kuomba kunisomea rubadili, na walisoma kweli, na leo niokoa mdogo wangu watatu. Dada, wakina kaka wameenda kukusomea rubadili. Mimi wameniambia twende, mimi nimekataa. Nikamwambia kwa nini? Eti wewe mchawi unawaua. Mungu wangu. Ningewaua toka hapo niwaue leo, mimi niue nifanyeje? Waache wakasome, sasa nifanyeje? Kwa hiyo siku wameenda kurudi hawakukaa. Kila mwaka anadondoka mmoja baada ya mmoja, hakuna jinsi. Hakuna dawa yoyote inapita kwao. Mimi toka kuzaliwa kama nilipata sindano, kama kupimwa malaria, labda mamangu mzazi alipokuwa amenibeba mgongoni. Sijui. Nikichemsha kimzizi nikinywa nimepona. Nikijifunika nyungu zangu ili naweka kama dawa ya nyungu yale, najifusha kama yale ya corona, nimepona. Kwa hiyo ndo ananiambia mchawi, mbona ulazwi? Mbona hospitali uendi? Mbona watu wakija wanapona? Sasa naambia kwani naponesha mimi? Hawanielewi. Mimi kazi yangu kulia na kukaa na simanzi. Hata hapa nilipo nasikia kulia.
Pole sana. Tutoke huko na malaika wako mlinzi alizungumza pia kwamba wewe upo duniani kwa ajili ya kazi hiyo na amekuleta duniani kwa ajili ya hiyo kazi, na kwa maelezo yake namnukuu kwamba kwa utaishi duniani kwa kadri vile ambavyo sio kwa muda mrefu kwamba mpaka uwe kikongwe mwisho wa siku unyanyuliwe upelekewe haja au urudishwe. Hapana, ni kwa vile tu upo kwa ajili ya kuwasaidia watu na watu mbalimbali kutokana na changamoto. Wewe hilo jambo unalifahamu kwamba upo duniani kwa ajili ya kusaidia maradhi na changamoto mbalimbali za binadamu, na kama unalifahamu, kwako wewe unalichukuliaje? Unachukulia ni kama kazi ama unachukulia kama vile sehemu tu ya msaada kuwasaidia watu wengine?
Mimi nachukulia kazi kama kazi zingine kwa sababu siko peke yangu.
Ndio.
Hapa duniani wako wengi tu waganga wa kienyeji. Ila linaliliza ila kuondokewa tu na ndugu zangu kwa sababu ya mimi mchawi. Ila linaniuma sana.
Pole.
Nimepoteza ndugu zangu.
Ndugu alikuwa wangapi?
Alikuwa kakaangu, wadogo zangu wawili na mdogo wangu mmoja, wanne.
Mama alizipokeaje taarifa hizo kwamba hawa pengine yaweza ikawa sio wewe, lakini kwamba ilipelekea wao wapoteze maisha pengine kwa sababu hiyo? Mama aliweza kukuelewa? Au pengine kama alikuelewa alikuwa upande wako kwamba sio yeye bwana, msimlaumu? Aliweza kukuelewa mama?
Kipindi mpaka wanasema mimi mchawi, babangu amefariki, mama kafariki na mdogo wangu pia alikufa. Lakini kwa wakati, kila mtu alikwenda kwa wakati wake. Lakini wao wanaona kile kilio kinapokuja pale ndani ya nyumba, wanajua mimi ndio msababishaji. Ndio wakaamua kwenda kwa shehe kuniombea nife.
Pole sana. Maisha baada ya kuondokewa na ndugu, pengine hawakanyagi nyumbani kwako, wewe uliyachukuliaje?
Hizo familia zilizonitenga mimi ndo nilizozileta hapa Dar es Salaam, kwa sababu nina nyumba zangu karibu 3.
Ndio. Ndio.
Nimewalea mwenyewe, nimewasomesha mwenyewe, wamepata majumba kutokana na ubavu wangu. Sasa ndo hapo wamenibwaga, na kunibwaga kwangu mimi, yule malaika mlinzi alishaniambia mapema, unatunza watoto lakini baadaye watakutupa, watakuona wewe mchawi, watakuona wewe sio mzuri, sio mwema, lakini tunza tu. Na kweli nimeaona. Kule nyuma nilishakwambia alikuwa anatibu bure, lakini wazazi wangu walimuomba, unamuumiza huyo mtoto wetu, lazima mtafutie hela kula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule akasema sawa. Kwa hiyo mtu yoyote atakapoingia alichonacho ndivyo anakiacha.
Ndio.
Kwa hiyo anampa dawa, kila kitu anafanya hapo. Sio kusema alete kwanza shilingi 2000, sijui 3000, 4000. A a. Unateseka wewe, unaumwa, hujajiandaa. Utakujaje uambiwe shilingi 10,000 lete, 50,000 lete, au laki lete?
Utaipata wapi?
Utapata wapi? Pona katafute. Upone ukatafute. Pale unaandika deni kabisa. Dawa hii nataka kununua shilingi 10,000 au dawa hii shilingi 2,000. Huna, anachukua hela yake anaenda kununua tayari kwenye kitabu, kiweka deni, unakuja kuleta mpaka unamaliza deni.
Lakini mara nyingi kawaida ya binadamu akiwa na changamoto ndo anakumbuka, anakuwa mwema. Baadaye akishapona anaondoka, anasahau. Isha kutokea pengine mteja kaja kwako na changamoto, unaona kwamba kweli ana shida, lakini pesa hana, ukaamua umsaidie, akaandika deni afu akaondoka hakurudi.
Mimi sijaona sana tu ananiletea wateja.
Ndio.
Sasa mimi nimepona, nimekuletea huyo, deni langu bado nitalimaliza.
Ndio.
Na sioni wenye madeni kwanza wanamaliza.
Na wanamaliza.
Yaani mwingine anakuja kabisa hata 100, hata jana. Jana nimepata wasichana hawa wawili. Malaika mlinzi akapanda. Akaanza kumwambia kabisa, wewe unaumwa hivi hivi, hivi hivi, dawa yako hii, dawa yako hii, dawa, akaandika vizuri. Akasema sina hata pesa, hata senti 5 kununulia dawa hakuna. Akasema zingine ziko hapa, hebu jaribu kunywa kwanza. Akanywa akapona pale pale. Na kaniambia kabisa leo, akasema nitakuletea mteja mwingine Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi anakuja tena mgeni, na yeye pia sielewi atakuja na nini. Kama atakuja na 200 asante, hapo sielewi.
Sasa hivi Malaika Mlinzi umemzoea na unamfurahia?
Namfurahia sana.
Kuna muda huwa unamkumbuka asipokuwepo?
Kwanza sitaki hata ahame, kwa sababu kwanza wamenipeleka hadi kwa hawa walokole hawa kwenda kuniombea. Yaani nikae mzima, yani si ndio anafanya ndugu anikimbie.
Aondoke.
Basi wamenipeleka mimi, nimeombewa we, nikitoka pale nikimuita nakuja. Sasa sielewa nakaaga wapi, na wala sitetemeki wala sianguki. Nashangaa kwa Mwaiposa watu wanaanguka pale nini wanapona, mimi sianguki. Sielewi. Kwa hiyo mimi namfurahia nini, nikiumwa nikishika sikio tu, kichwa kinaniuma niachie. Hapo hapo kichwa kinayayuka. Na kwa mzima. Mwanangu anatapika labda anaumwa au anaharisha. Nikimshika tu, mwachieni jamani mtoto, mbona mnamfanya hivyo? Na nyanyuka nitafute kimzizi nipige, sasa anacheza kule. Kwa hiyo mimi namfurahia kitu hiki kimoja. Ananiponeshea mimi na watoto wangu. Maana nimekwambia na wajukuu 8, mtoto nimezaa mmoja tu. Na vitukuu viko 3.
Kwenye mtoto mmoja wajukuu 8 na vitukuu, malaika wako mlinzi alikwambia yupi ambaye atarithishwa baada ya wewe?
Oh, hapo umenigusa sana. Jana sijui tarehe ngapi na sijui juma ngapi, tarehe 16 ndio amemlisisha mtoto wangu huyo huyo wa kwanza na wa mwisho, tena wa kiume.
16. Wa kike wa kiume?
Tena anatoka London, ni msomi kweli, hakukataa. Hakukataa kabisa, akasema sawa, siwezi kukataa sababu niko peke yangu, nitamwachia nani? Amekubali na nimefurahi.
Kule nyuma kabisa, turudi nyuma kidogo, nikurudishe nyuma. Baba yako akupeleka shule kwa sababu aliamini wewe mwanamke ukifikia umri utatoka nyumbani utakwenda kuolewa na familia yako utaanzisha. Akaamini katika wanaume. Hilo limekuwa likikuumiza katika maisha yako kila siku?
Ndugu mtangazaji, hapo umenifurahisha sana.
Yaani limeniuma na limeniumiza, kila siku linaniumiza mpaka nikafoji kuingia kwenye sanaa kwa sababu ya hilo tu. Nisingeweza kufika Mabibo pale chuoni, nimekaa mpaka na wanani hao wa BASATA tunajifunza chuo cha sanaa. Nisingeweza kuandika, hata message nisingejua, hata simu nisingejua. Lakini sanaa imenifundisha hata kusoma. Kaninyima babangu, lakini sanaa imenipa.
Kwa hivyo ulitumia jitihada zako binafsi kufikia kuhakikisha una
Ni kweli.
hongera kwa hilo. Wito wako sasa kwa wazazi, walezi, pengine wenye fikra hizo kwamba huyu ni mtoto wa kike anapaswa abaki nyumbani. Binafsi baba yangu hakuwa ni mtu mwenye fikra hizo, na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Wewe ni mwanamke na unaona dunia ya leo ni dunia ya sayansi na teknolojia, mitandao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo sidhani kama inafaa hata mtu asijue hata kusoma, achilia mbali kujua lugha ya Kiingereza na lugha nyingine. Unawashauri nini wazazi wenye tabia kama hizo?
Na washauri wazazi kama wale wazazi wangu vile walivyoongea, kwa kweli walivyofanya kwa watoto wao, nadhani wasiweze kufanya hivyo. Maanake kwanza watoto kisomo ndio yani ni msingi mkubwa sana wa maisha. Usiposoma wewe basi huna nyumba, huna ugali, huna maisha kabisa. Wewe unaona wengi sana wanaokota makopo, wanafanyaje, hawajasoma. Kama umesoma kweli na umefuata madigrii yako na ukapata ofisi, utaokota makopo?
Mtazamaji wa Chamwino 1 TV, hii ambayo unatazama ni Chamwino 1 TV, ni kipindi kinaitwa Taswira. Huyu ni Leonian Cassian Ndunguru ambaye ameeleza changamoto, magumu ambayo amepitia katika maisha yake na vikwazo vya hapa na pale katika familia, uzazi, masuala mahusiano, na tunajifunza kwamba amejaribu kufahamu kwamba yeye pamoja na kuwa mganga lakini hajawahi kumwona mchawi. Maana kuna watu huwa mnadhana kwamba kila mganga ni mchawi. Kwa hivyo hapa tumefahamu kwamba mganga anaweza kawa mganga lakini asiwe mchawi, na mchawi anaweza kawa mchawi lakini asiwe mganga. Asante kwa kuangalia Taswira. Asante kwa kutazama Chamwino 1 TV.